Majina anaitwa Isaya Sangai Paulo, ni katibu UVCCM kata ya GWITIRYO. Naweza nikaongea kwa ufupi kuhusu ziara ya Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Kassim kwenye mkoa wetu wa Mara, especially kwenye wilaya yetu ya Tarime. Jana alipita Nyamwaga akazungumza na wananchi, leo alikuwepo Sirari kwenye mkutano wa hadhara na amekuja kumalizia kwenye uwanja wa Shamba la Bibi hapa Tarime. Kwa kweli tumeona jinsi gani ambavyo wananchi walikuwa wana kero nyingi sana za kuweza kumwelezea Waziri Mkuu, kitu ambacho kinatupa mashaka sana na viongozi wetu, watendaji wetu kwenye ngazi ya wilaya, kuanzia wakuu wa wilaya, wakurugenzi na wengine ambao wapo kwenye ngazi za halmashauri, kwamba inawezekana wananchi hawasikilizwi kero zao. Sasa tunapata wakati mgumu sana tukiwa kama chama na tunaelekea kwenye uchaguzi, kama viongozi watakuwa wanakaa ofisini hawaendi kusikiliza kero za wananchi, wananchi wanasubiri mpaka waziri mkuu afike au rais afike ndio waanze kueleza kero zao na kusikiliza na kutatuliwa. Kwa kweli tunakuwa na mashaka sana na viongozi hawa. Kwa hiyo mimi wito wangu nilikuwa kama kijana wa Chama cha Mapinduzi ambaye nimekuwa nikikipigania chama hiki kwa kadri niwezavyo, nilikuwa ninaomba viongozi kuanzia ngazi ya wilaya pamoja na halmashauri watoke waende wasikilize kero za wananchi, wajue wananchi wana shida gani, wananchi wana kero zipi, ili kuweza kuturahisishia sisi kama chama tunapoelekea kwenye swala zima la uchaguzi. Na pia Mheshimiwa Rais amewaleta huku kwa ajili ya kuweza kumsaidia kero ndogo ndogo kama hizi kwa wananchi. Kwa hiyo mimi nawaomba sana watoke ofisini waende wakasikilize wananchi wana shida gani na wana mahitaji gani. Pia nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Kassim, ameweza kuzungumza vizuri sana wananchi, na wananchi wanaonekana walikuwa na kiu kubwa sana kuweza kumsikiliza, na pia ameweza kuongea vitu ambavyo wananchi kwa kweli wamevipokea vizuri sana. Pia niwashukuru sana wabunge wetu wawili wa jimbo la Tarime vijijini pamoja na mjini. Mheshimiwa Mwita Mwikabe Waitara chifu ameweza kukonga nyoyo za watu wa Nyamwaga pamoja na watu wa Sirari, hasa hasa kwenye swala zima la mamlaka mji mdogo Sirari. Majibu yamekuwa mazuri na wananchi wamekuwa na imani na wananchi wamekuwa na matarajio makubwa sana. Pia nimshukuru sana mbunge wetu wa mjini Mheshimiwa Michael Kembaki alimaarufu kama Mkogoti, kwa kweli na yeye ameweza kuwakilisha vizuri sana, na sisi kama vijana tunajivunia kuwa na wabunge kama hawa ambao wanachapa kazi, wanakubalika kwa wananchi, wanajituma, wanajitoa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu awabariki sana, na sisi kama vijana tuko nyuma yao. Pia nishukuru sana Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Tarime ukiongozwa na Godi Gofigo Gotora pamoja na Tito Paulo Masele pamoja na ndugu Seronga. Kwa kweli wamefanya kazi nzuri sana kuweza kuunganisha vijana kuanzia Nyamwaga, Sirari mpaka Tarime. Na sisi tunawaahidi tukiwa kama watendaji wao wa chini tutashirikiana nao kadri ambavyo tutaweza, na tuko tayari kutumika pale ambapo watakuwa wametuhitaji kwenda kufanya kazi ya chama. Pia niwashukuru viongozi wetu wa chama, mwenyekiti wetu wa chama wilaya ndugu Ngicho, pia na mwenyekiti wetu wa chama mkoa ndugu Patrick Chandi. Kwa kweli wameweza kuzungumza vizuri, hata wananchi wamefurahi na wananchi wanaamini kwamba na ni chama kipo mikono salama. Mwenyezi Mungu awabariki sana na nashukuru sana, asanteni sana.